Tusisahau kwamba tumeweza kujumuika namna hii kudumisha mila hizi nzuri za kuandaa vijana, kuandaa uongozi wa jamii, kueneza nidhamu. Haya kama tusingepata uhuru yasingekuwepo. Kwa hiyo nitumie mkutano huu kuwakumbusha Watanzania wenzangu kwamba kazi ya kulinda uhuru huu ni kazi yetu wote. Na nyinyi Nyangulo, pamoja na kutunza mila na kulinda jamii yenu, mna kazi ya kulinda uhuru wa taifa lenu. Tunavyozungumza sasa hivi, tunao ugeni wa kitaifa tangu jana. Rais wa Kenya, Rais Kenyatta, jana alikutana na rais wetu. Kitendo walichokifanya nacho ni cha kihistoria, cha kutangazia dunia kwamba Waafrika wote ni ndugu na Afrika ni moja. Kwa hiyo nitumie pia jukwaa hili kuwapongeza viongozi wetu wakuu wa kitaifa kwa hotuba nzuri za kujenga ujirani mwema, hotuba nzuri za kudumisha udugu, hotuba nzuri za kudumisha umoja wa Afrika Mashariki, hotuba nzuri za kukemea migawanyiko inayotokana na wanasiasa wasio na adabu. Kazi hiyo walioifanya viongozi wetu wa kisiasa wa mataifa yetu haya mawili lazima na yenyewe ikae kwenye kumbukumbu zenu. Kwa kuwa mkutano huu ni wa kihistoria, mimi naona umefanyika katika wakati mwafaka, kwa sababu pia hotuba hizo mbili nilizozitaja za viongozi wetu wakuu wawili nazo ni za kihistoria. Na ninasisitiza hili kwa sababu mkoa wa Arusha, na hasa mkoa wa Arusha na Kilimanjaro na Tanga, ni mikoa muhimu sana katika kudumisha ujirani kati yetu na nchi ya Kenya. Na mikoa hii inategemeana kwa huduma za kijamii, shughuli za kiuchumi, lakini hata na mila. Hizi mila zetu hazina mipaka. Mipaka tulionayo ni ya kikoloni. Sasa kazi ya tatu iliyotushinda sisi kizazi cha sasa ni kuiunganisha Afrika. Kwa hiyo Nyangulo mlioko hapa, nendeni na ujumbe kwamba kazi ya kulinda uhuru wetu na kuhudumisha haijakamilika mpaka Afrika inakuwa moja. Na mahala pa kuanzia ni kudumisha ushirikiano wa Afrika Mashariki. Sasa yamesemwa mengi na kazi bado ni nzito. Naambiwa mna miezi mitatu na nisingependa kuwachosha. Napenda kutamka rasmi kwamba nimepokea heshima ya kuwa mgeni wa kuzindua shughuli yenu hii, na mimi naizindua rasmi, na yote mliyoyasema ya kumsifu rais wetu na kumpongeza kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuongoza taifa letu nitayafikisha leo kabla hakujecha.
Tulipokupigia simu, tulipokuandikia barua haswa iliyotoka kwa Baba Nyangulo, hukusita, ulisema anakuja kuungana na ninyi. Tunakushukuru sana.
Ilikuwa itoshe kusema ni juzi tu nilikuwa mkoa wa Arusha na wilaya Monduli, sasa niende katika maeneo mengine. Lakini umesema nakuja. Tunakushukuru sana sana kwa kweli kwa kazi nzuri unayofanya ya kuimarisha na kumsaidia rais wetu kuimarisha chama chetu. Ndani ya mkoa tuko vizuri sana kama CCM. 2015 tulikengeuka kidogo, lakini tumerudi rifas ghafla haraka haraka sana. Na udhibitisho wa kurudi na kuungana na serikali na chama chako ni kama tulivyokuambia. Tulipokea mkoa huu, tunao mbunge mmoja wa Ngorongoro peke yake, lakini leo hii tunao wabunge wanne wa CCM ndani ya mkoa wetu. Tunaye mbunge wa Ngorongoro, naibu waziri.
Kwa kupitia kikao hiki, naomba upelekee rais salamu zetu, na sisi tumeshapeleka maombi haya na tunaamini kwamba bila kwa Magufuli tunataka asimalize miaka zake bila kupata, maana tuna imani kwamba ni rais ambaye anafanya kazi na anatetea kila kabila. Juzi nilikuwa kule Mwanza, tumepeleka Waswahili Masai, kuna jumuiya ya machifu Tanzania, na uongozi huu ndio tumeanza kuona matunda haya, na ndio hata yule ambaye imetoka Kasulu tulikuwa wote huko. Nawashukuru sana, nawashukuru sana jamii yangu. Mungu awape baraka kuanzia leo mpaka tufike pale TMA, mpaka tufike kule, tutakuwa pamoja. Jamii tutashikana hapa na hapa, kila kiongozi tuhakikisha hili inakwenda. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Lipo moja tunataka tumshukuru Rais pamoja na wewe. Mwaka jana ulikuja Monduli. Tulikuwa na migogoro ya ardhi katika maeneo mbalimbali na mashamba mengi ya wananchi yalitwaliwa na mabeberu na watu wenye uwezo, na mifugo yetu ilikosa majani kwa muda mrefu. Napenda kukushukuru na kukuambia yafuatayo. Ulivyoondoka tu, mgogoro wa mfereji uliodumu kwa zaidi ya miaka 30 bila kushughulikiwa, waziri wa ardhi alifika na imetokea uamuzi. Tunasubiri serikali ikatekeleze kama tulivyokubaliana, kwa maana ya kubainisha ile mipaka. Usingekuja wewe, isingekuwa Magufuli, mgogoro ule ungeendelea. Tunakushukuru sana na watu wetu watakaa kwa amani. Lakini jambo lingine kubwa ambalo lazima tumshukuru rais na tukushukuru na wewe, ulitoa maelekezo kwamba mashamba makubwa yaliyoko Lokisale yarejeshwe kwa wananchi. Nataka kuhakikishia serikali imefanya kazi yake. Waziri Lukuvi amekuja hapa, tumehalalishiwa eka 13,000 za mwanzo zilizofutwa, na baada ya kauli yako tumerudishiwa tena eka 4,000 na tayari sasa ziko kwa wananchi, na tunaamini kutoka hapo walao kazi yako ni kubwa na utumishi wako kwa wananchi hawa. Ndio maana tumekualika. Hatujakualika tu, lakini tumekualika kwa sababu tumethamini mchango wako na mchango wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwisho kabisa, tunashukuru.
Mazingira hajakamilika, sio Masai, ni kwamba amemtapeli wa Masai yule moja kwa moja ambao Masai ameshiriki hii mambo ambayo tunaisemea hapa. Ili tuliongea kwamba hatuwezi kukwepa mambo ya serikali. Ndio maana sisi tulishirikisha serikali, tulishirikisha chama tawala, tulishirikisha rika zote bila kuchagua dini wala nini, kwa sababu hatuna mitambiko, ila tunatimiza mila yetu. Kwa hiyo ukizingatia vizuri haina maana, ni maandalizi. Tumeandaa vijana wetu miaka 7 bila kupeleka jandoni, tukatairi miaka 7, ndio sasa tumefika miaka ya 8, ndio tunaangalia kwamba wameimarika. Kuna mambo zingine sasa wazee wanashauri, kuna kamati ya kumshauri ili nao wajue ni wamrani ambao wameshakamilika kwa mambo yote. Na hapa tunakaa mwezi mmoja. Baada ya kumaliza mwezi mmoja tunahamia pale chuo cha TMA. Ndio maana wajirani wetu tunamaliza mwezi mmoja, tunaenda kumalizia wilaya ya Arumeru Mukulat. Hilo sasa ndio tunaweza, na kuna kamati ya wazee, mambo yao ni ya ushauri tu. Kwa hiyo ndugu zetu, ndugu mgeni rasmi, viongozi wa dini, wa viongozi kutoka sehemu mbalimbali, Malaigwana ni kutoka Kenya, tunawashukuru sana. Hawa vijana hatujawahi kuona tangu historia. Historia wa Masai walianza na watu ambao wanaitwa Yogi, lakini hamna aliyeweza kusubutu kwa hali hii. Tunawashukuru vijana wetu, alafu tunawashukuru, hatuna uchaguzi kwamba hawa ni wa wapi, hawa ni wa wapi, wananchi wote ni wote. Tunawashukuru wageni wetu kutoka sehemu mbalimbali. Tunashukuru mkuu wa mkoa ametusaidia, Mwenyekiti wa chama mkoa ametusaidia. Kwa hiyo nawashukuruni sana, sina mengi ya kuongea. Asanteni sana na karibuni.
Shukuru na naomba tuendelee kushirikiana kwa na mengine yote. Tunakwenda kwenye uandikishaji wa wapiga kura. Haya mambo ili iende vizuri, lazima nchi hii ikae ikiongozwa na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ili haya mambo yote yafanikiwe. Baada ya maelezo hayo, mwenyekiti wa CCM mkoa, karibu sana.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.